Zari The Bosslady anaweza akawa amekwisha achana na Diamond Platnumz, lakini bado connection na Tanzania ipo pale pale, kwa maana ya kufuatilia kile ambacho kinaendelea huku nchini Tanzania. Katika masuala ya furaha na majonzi amekuwa aki comments machache, kama ambavyo msiba wa Ruge Mutahaba ulivyotokea, alipost kama mara mbili hivi akiomboleza kifo chake, lakini pia akimpa pole za maradi kwa kuondokewa na mzazi mwenzake ambao wamefanikiwa kupata watoto wawili. Na katika msiba huu mwingine ambao umetokea leo wa mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde, vile vile ametuma salamu zake za rambirambi. Sasa ametumia Insta Stories kuweka picha ambayo inamuonesha, picha ya zamani ambayo inamuonesha Kibonde pamoja na mtangazaji mwenzake Abubakar Liongo. Bila shaka hapo alimtembelea South Africa na Diamond Platnumz alikuwepo pale enzi wakiwa bado wapenzi. Na katika hii picha vile vile inaonekana Abubakar Liongo akiwa amemshika, amembeba mtoto wao Nilan, alafu Diamond Platnumz akiwa amembeba mtoto wake Tiffah, Zari The Bosslady akiwa kulia kwa Ephraim Kibonde. Na katika picha hiyo Zari ameandika "Rest in peace Ephraim Kibonde" na kuweka emoji ya kushukuru. Kwa hiyo unaona ni kwamba anafuatilia vizuri kile ambacho kinaendelea Tanzania, kwa sababu hawa ni watu ambao wanawafahamu na vile vile ni watu ambao wamewahi kumtembelea. Kwa hiyo ile connection bado ipo na bado ana mapenzi na Tanzania kama kawaida. Tayari ameshatengeneza bond kati ya Tanzania na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni msiba wa wengi kama ambavyo unaona katika social media, watu mbalimbali wanatuma salamu zao za rambirambi kumuenzi Ephraim Kibonde ambaye kifo chake kiukweli kimekuwa cha ghafla na kimewasikitisha watu wengi sana, hasa ukizingatia kwamba katika shughuli yote ya mazishi ya Ruge Mutahaba alikuwa MC, hata ile ya pale Karimjee wakati anaagwa na rais alikuwepo, Ephraim Kibonde alikuwa MC akishirikiana na Babi Kabai. Kwa hiyo unaona kwamba msiba huu umekuwa mkubwa sana, wameondokewa na Ruge Mutahaba, alafu tena mtu mwingine muhimu kabisa huyu Ephraim naye amefariki katika kipindi ambacho wanaendelea kuuguza kidonda cha msiba.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.